Karibu kwenye simulizi za Nakati Simulizi, ikiwa kuna simulizi ya mchepuko ambayo ndio inaendelea, inazidi kunoga, ikiwa leo tuko sehemu ya 15. Kama ni mgeni nikukaribishe sana na nikuombe uweze kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ili usiweze kupitwa na habari wala simulizi yoyote ambayo tunaiweka hapa Nakati Media. Na kama wewe ni mfuatiliaji wa simulizi hii ya mchepuko, basi karibu tuweze kwenda sawa na sehemu ya 15, ikiwa simulizi hii inaelekea elekea ukingoni, lakini naamini kabisa unaendelea kupata mazuri ambayo unajifunza kwenye mahusiano, kwenye maisha yako ya ndoa na kwenye maisha tu ya kawaida. Naamini kuna yale ambayo unajifunza, na nikusihi tu usiache kuweka komenti yako hapo chini ili niweze kuelewa kile ambacho unakipata kwenye simulizi hii. Irene anaendelea kupata mafunzo kutoka kwa kungwi wa Kisomali mtaa wa Ilala, na anayafanyia kazi, lakini pia amewaza kulipiza kisasi tangu alivyogundua kwamba mume wake ana mchepuko. Aliwaza kulipiza kisasi ili aweze kumnyoosha huyo mchepuko. Kumbuka kwamba tayari ana namba ya huyo mchepuko na mchepuko pia ana namba ya Irene ambaye ndio mke halali. Sasa anaangalia kile ambacho anakiweka kwenye status zake, na huyo mchepuko ana namba nyingine ambayo pia hata haiko WhatsApp ambayo anaitumia kumtumia message mbaya Irene, anamtukana. Irene anasema sijui alikuwa anawashwa nini kuendelea kunitumia message, yani kuachwa kubaya sana. Baada ya kurudi kwa mume wangu kumhudumia na kumpa yale yote ya muhimu, amemwacha mchepuko, basi kisasi kimegeukia kwangu na kuanza kunitukana. Yeye ana mchumba wake, na kuna siku aliweza kuweka picha kwenye WhatsApp akiwa anavishwa pete na huyo mchumba ambaye alikuwa anaitwa Luka. Nikasema wow, kumbe ana mchumba. Sasa kwa nini anahangaika na ume za watu? Si atulizane na wakwake. Nikagundua kwamba anataka tu kuweza kunirusha roho. Mara zote wanawake wa nje huweza kuwachokoza wake wa ndani ili mradi tu kuweza kuwatoa kwenye mstari. Nikasema sio mimi. Kwanza nilifundishwa sala na kungwi wangu wa Kisomali, nikiwa ni sala ya kuweza kujiombea mwenyewe ili niweze kuwa na hekima, niweze kuwa na akili, niweze kuwa na utulivu wa kuweza kupambana na mambo mbalimbali. Na hekima ilikuwa inanisaidia sana kwenye maamuzi yangu kama mama, kama mke, lakini pia kama rafiki wa mume. Na hii sala ni sala ambayo kiukweli ni nzuri sana. Imenisaidia. Mungu ni mwema, anajibu sana kupitia kile ambacho ninakiomba. Unajua andiko gani? Aliamini kwamba kwa kiwango gani nahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Yaani hilo ndo kubwa ambalo nilikuwa naliamini. Na maandiko yanasema kwamba mke mwema hufumbua kinywa chake kwa hekima. Hii ndiyo ambayo mimi niliweza kuivaa 100 kwa 100, kwamba napoongea na mume wangu basi naongea mpaka na nyamaza, ananisikiliza na simuishi hamu, kwa sababu vile ambavyo nakuwa naongea naye kwa heshima, sipigishani naye kelele kama ilivyokuwa mwanzo. Na haya yameweza kuleta matokeo mazuri sana kwenye ndoa yangu. Kuna wengine wanaamini kwamba anapokuwa na mume amemkosea, basi yeye anaongea sana, wanaishia kugombana, lakini mume anakuona kama boya tu, kwa sababu ukimaliza ukinyamaza, basi baadaye huyo anaondoka anaenda kwa bibi wake, kama ni mwanamke wake wa nje ambaye anaheshimiana naye, maisha yanaendelea. Wewe anakuona kwamba ni mwanamke ambaye una kisirani, una gubu. Kwa hiyo lazima tuangalie jinsi ya kuweza kuwa na hekima hata pale ambapo tunakuwa tumeudhiwa na waume zetu. Wanawake wa nje, unajua nataka nini kwa wenye ndoa yako. Yaani mwanamke wa nje ni mwanamke ambaye anajua kabisa kwamba huyu ni mume wa mtu, alafu yeye anatongozwa na kubali. Ni kwa sababu yupo hapo kwa kile ambacho anakitaka. Mharibifu tu. Lakini Mimi nikajiambia kwamba kama huyu mchepuko alikula basi hawezi kuendelea kula tena. Na kwa sababu tayari alikuwa amefikishwa pabaya na mume wangu. Kumbuka kwamba alishanunuliwa gari, akapokonywa likaletwa kwangu. Alinunuliwa shamba likachukuliwa. Mdogo wake alikuwa ameweza kuajiriwa kwenye maduka ya spare mume wangu, lakini aliweza kuondolewa. Kwa hiyo nimeona jinsi gani ambavyo kumtii mume wangu, kumheshimu, kufanya yale mambo mazuri ya chumbani, kuongea naye vizuri, iliweza kusaidia sana. Yaani nikajiambia hivi, maana yake nafanya haya yote ili niweze kufanya mume wangu aweze kutulia. Kwenye swala la kitandani nilikuwa ni mvivu sana, lakini sasa hivi I say tunakwenda si chini ya dakika 15. Jamaa nafurahia sana. Yaani nimeshafunzwa kuwa mwanamke halisi, jinsi ya kuweza kusimamia chakula mezani, kusimamia chakula cha chumbani, yaani mambo mengi sana, mazungumzo ya kuweza kuzungumza na mume anaporudi kazini, kuzungumza na mume anapotaka kulala, mnapokuwa kwenye tendo. Yaani nilikuwa mpya kabisa, mchepuko ameachwa, anahangaika jinsi ya kuweza kumrudisha mume wangu. Na najua kwamba wanaume kuchepuka ni kawaida yao wengine, japokuwa sio wote. Lakini kwa sasa ametulia, sijui ataibukia wapi, atafanya kitu gani kingine, lakini angalau napata amani kumwona mume wangu kwa sasa ametulia na hafanyi tena yale ambayo alikuwa anayafanya. Na kwenye kitu kingine ambacho nilijifunza kutoka kwa Anti Msomali ni kwamba usiwe karibu na watu waliofeli kwenye jambo lako. Mfano, unahangaikia ndoa yako iweze kusimama. Usikae na watu ambao tayari ndoa zao zimewashinda. Kwa hiyo na mimi nikajikuta marafiki zangu wote ni wanawake ambao wanajitambua, wanajielewa, ambao hawaongelei kwa hasira ndoa zao, bali ni wale ambao wanatafuta amani kwenye ndoa zao. Basi hilo liliweza kunijenga sana na kuweza kunifanya niweze kuwa mpya kabisa kwenye ndoa yangu.